Alright, welcome again to another tutorial of the topic differential equations. So in this tutorial we're going to solve three examples. The first one hii anasema solve, here is the second derivative of y with respect to x plus 4, first derivative of y with respect to x plus 5y. So this is a second order homogeneous differential equation. So to solve it, I need to create the auxiliary quadratic equation, which is this one. Kwa hiyo kwenye second derivative naweka m square, kwenye first derivative naweka m, kwenye y naweka 1. So baada ya hapo you just solve this, the value of m kwa kutumia the general formula tuliosoma form 2, ambapo a yetu ni hiyo 1, b yetu ni 4 na c yetu ni 5. You can also use a calculator to solve this. Kwa hii acha niifanye hii. Acha niifanye hii, itakuwa ni m ni sana b yetu ni 4, kwa hiyo negative 4 plus or minus b squared, maana ni 4 squared minus 4 times a times c. So 2 times 1, 2 times a manake. So it's negative 4 plus or minus, so we have 16 minus 20 over 2. So m is just equal to negative 4 plus or minus the square root of negative 4 over 2. So the square root of negative 4, hii ni sawa na the square root of 4 times negative 1, ambayo ni sawa na the square root of 4 times the square root of negative 1. So the square root of 4 ni 2, the square root of negative 1 ni complex number I. So our m ni sawa na negative 4 over 2 plus or minus 2i over 2. Finally you get m ni sawa na negative 2 plus or minus I. So this is the value of m ukisolve ile auxiliary quadratic equation. So we know sasa when the auxiliary quadratic equation has two complex roots kama hivi p plus or minus qi, basi the solution sasa of the differential equation itakuwa ni a cos qx jumlisha b sin qx, all of this times e per px. So this is solution. So kwa kesi yetu hapa p ni negative 2 wakati q ni 1. So kwenye q hapa weka 1, kwenye p hapa weka negative 2. So the solution now ya differential equation yetu ni hii sasa. Y ni sawasawa na a cos x jumlisha b sin x, all of it times e power negative 2x, p ni negative 2. So this one is a solution ya hii differential equation yetu hii. Kwa hiyo ukisolve hii differential equation, solution ndo hii. So A and B are constants. Yeah, that is example 1. Now let us see example 2. So example 2 ndo hii. So hii y dash dash manake ni second derivative, y dash manake first derivative, afu hii ni y, solve. Kwa hiyo hii unaweza kaiandika kama hivi. So kusolve hii kama kawaida Tunatengeneza hii tunaita auxiliary quadratic equation. So solve hii sasa kwa kutumia pengine calculator. You'll see that m is going to be equal to 1 plus or minus 7i. Yeah, kwa hiyo kama tulivyofanya swali lililopita, maana solution itakuwa ni a cos q, q yetu ni 7 jumlisha b sin 7x. So this one is times e power x. Yeah, so this is the solution ya ile differential equation kule juu. Let's now see example 3. So example 3 ndo huyo. So second derivative of y plus 6 times first derivative of y plus 34y is equal to 0. Kwa hiyo ni kama tulivyofanya example zilizotangulia. Create a auxiliary quadratic equation, solve it, tutapata m sasa na negative 3 plus or minus 5i. Kwa hiyo solution maana itakuwa ni a cos 5x jumlisha b sin 5x e power negative 3x. So this is a solution ya hii second order homogeneous differential equation. Let me say see you in the next tutorial.